Hatimaye rais aongelea yaliyotokea Oktoba 29. Asema yale sio ya Utanzania bali ni mambo ya kupandikiza. Pia awaomba vijana kulindana wao kwa wao. Asema wengi walifuata mkumbo, lakini yaliyotokea wamejifunza. Hakikisha umebonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele, usipitwe na taarifa zetu. Mei 8, 2026, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa njiani kuelekea Dodoma alisimama barabarani baada ya kukuta kundi la vijana waliovalia fulana zilizoandikwa Never Again na kuuliza kuhusu neno hilo, ambapo alijibiwa ni neno linalomaanisha yaliyotokea yasijirudie tena. Baada ya hayo, Mheshimiwa Rais Samia aliongea na umati huo kuhusu yaliyotokea kule nyuma. Twende tumsikilize hapa kisha utuachie maoni yako. Hii ni Mseto Media na mimi ni Anet Wilson.
Nilipoona watu wamesimama nikaona jiuliza kuna nini, lakini nimeona fulana zimevaliwa zimeandikwa nini, never again, never again, na bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa labda mkuu wa mkoa, hebu tufafanulie hii never again na bendera ya Jamhuri ya nini? Karibu mkuu wa mkoa.
Asante Mheshimiwa Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili yako na kukupongeza. Hii lugha na Dodoma ni wasomi wanaijua. Wakasema Mheshimiwa Rais wakuambie hawataki tena yaliyotokea huko nyuma. Wao ni wazalendo, wana utu, wanaijali nchi yao, wanaithamini. Asante Mheshimiwa Rais.
Vijana wewe, sasa vijana wangu, nimepokea meseji yenu, ujumbe wenu, na niwaombe sana sana sana, kama kweli mmekusudia never again kama fulana zenu zinavyosema, niwaombe sasa mlindane wenyewe kwa wenyewe, mlindane wenyewe kwa wenyewe na msikubali kutiwa maneno kuharibu usalama wa nchi yetu na kuharibu nchi yetu kwa ujumla. Lililotokea nyuma halikuwa jema kwa yeyote yule, na mtego ule anaingia aliyekuwemo na nani na asiyekuwemo. Kama mnakumbuka, kumbo lile lilikumba vijana wengi sana, na wengi waliingia kwa kutokujua, kwa mkumbo, lakini walivyokamatwa, kama mama nikasema waachieni, waachieni, watajifunza, waachieni, walishaona yanayowatokea. Niwaombe sana vijana, katika vijiwe vyenu, katika kazi zenu, katika shughuli zenu zote, ambizaneni yasitokee tena. Yale yaliyotokea yametia doa kwenye taifa letu. Tanzania ni nchi ya amani, haijawahi kutokea yale. Sasa kutokea kwake yametutia doa. Sasa tuoneshe ulimwengu kwamba yaliyotokea si ya Kitanzania na si Utanzania, ni mambo ya kupandikizwa yaliyotokea. Kwa hiyo sasa tuoneshe ulimwengu, na nawashukuru mmesema hapana tena, never again, hatutaki kuyasikia. Naomba vijana wa Kitanzania, vijana wa Dodoma, basi ambizaneni katika kazi zenu, katika shughuli zenu, na lindaneni, kila mmoja awe mlinzi wa mwenziwe, kwamba haya yasitokee tena.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.